Anakwenda na mpira, anakwenda na mpira, anampa Aziz Ki, Aziz Ki anampa Chama, Chama anampa Dube, Dube anampa Aziz Ki, Aziz Ki! Chuma ya kwanza. Anakwenda na mpira, anampa Dube, Dube anamrudishia kisigino kwa Maxi Mpia Nzengeli, Nzengeli kwake Stephane Aziz Ki, Aziz Ki kwake Kibwana Shomari, Kibwana Shomari anamfinya mtu, anamwekea Dube, Dube anageuka nao, Dube! Chuma ya pili. Anakwenda na mpira Israel Mwenda pembeni ya uwanja, anakwenda na mpira Israel Mwenda, anamwaga majalo, yanampita golikipa wa Namungo, anapiga pale Maxi, chuma ya tatu. Wapenzi watazamaji, Yanga leo tumeshinda goli 3. Twende vimacho wanangu, vimacho, ai vimacho wanangu, vimacho, goli 3 jamani, vimacho, tunaongoza ligi jamani, vimacho, kileleni kuna baridi jamani, vimacho. Basi kuna vimtu vinateseka kama vimefungwa vyenyewe. Kumbe kapelekewa moto mtu mwingine, lakini wanaoumia ni wengine. Yaani amefungwa Mlima Korosho Namungo, ila anayeteseka na kuumia ni Simbilisi mtoto wa Bunju. Wapenzi watazamaji, leo kulikuwa na mechi tamu kweli kweli pale katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans na Namungo FC, si ndio? Mechi ilianza vizuri tu, lakini watoto Namungo walijifanya kama wao wanauweza, wakapigwa chuma cha kwanza na Aziz Ki, wakapigwa chuma cha pili na Prince Mpumelelo Dube, wakapigwa chuma cha tatu na Maxi Mpia Nzengeli. Mwamba kweli kweli. Yanga dakika 90 zimekwisha, Yanga amemshenyenta Namungo goli 3. Na kwa kifupi tu niwaambie wapenzi watazamaji, ukiona mashabiki wa Simba wanapiga piga kelele, basi ujue Yanga hajacheza. Amepigwa Namungo, analia mai wetu Simbilisi.